Hi guys, welcome back to the PodTale Podcast. If you're a returning subscriber, asante sana. If you're a new subscriber, thank you for your contribution. And tungependa mu subscribe, like, share and comment. Tuta reply to all the comments you are going to send. Today's topic, tunaenda kuongelea what's needed in a relationship. Najua we are talking to young people out there, so sit back, relax and enjoy. And we have guests, so we are going to introduce them later. So our host will take over from here, yeah, and introduce the guests.
Okay, so hey guys, Patrice here. Nitaanza na my left, right, left. Jiintroduce, tukujue. Umetupea sauti yako mzuri, sasa acha tujue jina.
Hi guys, my name is Vivian Kiptum. I'm a student. Yeah, I'm a full-time student.
On my right.
Hawana kazi. Hi guys, mi naitwa Mwikali. Hey, hapo hapo kwa life sasa sijui nitaweka nini. But I'm a mental health enthusiast na a life lover. Currently, profession, maybe naweza sema I'm in supply chain. Yeah, that's just me.
Mimi mmenijua, kazi yangu sijui. Lakini Mungu ako na mimi.
Ni January bana.
Ni January.
Ni January.
Anyway, the name is Patrice, host, in and out host, na work and pia ni mini student. Anyway, back to our topic. Topic leo tunaongelea what is needed in a relationship. So tunaongelea, tuna address the youth mostly because au ndio in this generation kuna misguided nini knowledge about relationships. People don't know what is needed. People don't know what they bring to the table ama what they should bring to the table. So hiyo ndio tuta expound on the topic, tuta discuss, itakuwa lively. Yeah. So tukianzia kwa Mwikali, what do you think do you need as Mwikali in a relationship on a personal basis?
On a personal basis, even speaking for others, number one, okay, sawa basi.
Jiongelee kwanza.
Nitaanza with a prayerful partner kwanza. For me, somebody who believes in God and somebody who appreciates life. Na somebody mnaweza have that common goal when it comes to spiritual growth. Yeah.
Vivian, turushie yako.
Kenye naweza sema what I would want in a relationship ama what I would need in a relationship ni trust. All relationship kwanza zina either family, either just not any relationship, platonic or any other relationship, lazima ikuwe founded in trust.
Platform.
Like foundation ya any relationship inafaa ikuwe trust. So without trust, yeah, haiwezi work.
Haiwezi work.
So for you it's basically trust.
Hiyo ni foundation. That's one of the pillars, one of the pillars of a good relationship, any relationship.
Hiyo ni ya kwanza. Patrice, you're not agreeing hapa hivi ama shida ni Ina sink in.
Nikaa nakataa.
Ina sink.
Ina sync.
Okay.
Ana load, ina load, ina load. Yeah.
Uh-huh.
Yeah. Okay, so isipokuwa trust, what else for you?
Good communication, communication, communication.
Ever.
Hivyo tu.
Communication, general, in general communication. Ikuwa kuniambia good morning, as in just generally communication. Hakuna venye tuko in a relationship na 24 hours inaisha narudi kwa kitanda kabla sijaongeleshwa.
Kama amekuwa busy.
Ni sawa kama amekuwa busy.
Sikatai you are busy, but as in just text good morning ama good night.
Okay.
I mean, I'm okay, I've been
Okay.
Ama nitakuwa busy.
My question is, swali yangu ni, wewe ukimtext kutafanyika nini?
good, ama hey babe, good morning.
Thank you. Simu yako itakufa.
What if I text and you don't reply? Yes, I'll text. Okay, I'm going to text. What if you don't reply?
You forgive.
Sasa that's it.
You forgive and forget.
Ah, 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 ah.
Unampatia grace period of how long?
Unanipea grace period.
Of how long?
Okay, grace period iko.
Grace period ya siku 2.
Ah, ah.
Ah, Patrice.
Before tufike 12:00 and jump into another day and you haven't replied, bro, I'm out.
Grace period ya siku 2.
Ah, ah, hapana, hapana.
Communication kind of works like the anger, like how the Bible inasema kuhusu anger. Usiende isi jua isitue.
You shouldn't go to bed angry at your partner.
Yeah.
So you shouldn't go to bed without texting your partner or calling your partner.
If you are in a position,
So hata akicheat, unamsamea, tomorrow we begin.
exact.
We are about communication. Enda cheat kuja uniambie, alafu we see what next.
Naona yenye Limo anasema about cheating. The lesser you talk during your period ya healing from cheating, the more distant you become.
We ameruka into another topic.
Hey, mumeenda mbali, mumeenda mbali.
We are here about communication.
Mumeenda mbali. Haya.
But sasa communication in terms of cheating, mkicommunicate, the more you grow closer. Juu mkiacha kucommunicate, yeah.
Yeah, in terms of cheating, yeah.
Yeah, I cheat and then we make fun of it and then you forgive me and then
Oh, Jesus.
Hakuna, hakuna, hakuna.
Jokes.
Nicheze uende ukiendanga.
But communication is one of
Yeah.
You go
the
wewe ni muoga wewe.
going. Nini aende akiendanga?
things yenye ni ngumu.
Si, wewe ndio unafaa kucheat.
Kuna.
Elimo.
Yeah, but kama ni kupeana grace period
So you are the man.
No, you know as men, you know men are known to be polygamous.
kwa communication.
We don't cheat.
Yes. It is a fact.
Yetu haiitwi kuwa cheating. Yeah, for
You just step out
It was just
men it's not cheating.
and come back.
exercising.
Cheating is cheating. Sorry, na polygamous and being men, we are all human and cheating is cheating.
It's me, it's me.
That's just period.
No, it's me and my other wife.
Yeah.
Hapana.
It was you exercising options.
Hata mi is me and my other husband.
Even me, it's me and my other husband. It's me and my other boy.
Where have you heard of her husband?
It's me and my other man.
Anyway, let's focus about what we mean in communication because that one is very wide.
To focus.
Cheating is cheating. We are all humans.
To focus.
Hakuna cha men and women.
Now let's focus on what you were talking about. Okay, so umesema trust, ukasema communication. What other? Kuna kitu ingine tumeacha nje?
Sasa ona communication inazaa nini? Vitu zingine.
Kuna kitu ingine tumeacha nje kwa pillars zako za relationship?
Pillars ni mingi.
Mingi sana.
The same, we have time.
Zile tuko na masaa, tuko na masaa. Zile main, chukua zile main.
Okay. Zinaanza kupotea. Validation.
Exactly.
Validation in a relationship.
So that's your love language. Words of affirmation.
Unataka kuambiwa ume
Nikwambia
No,
No,
nakupenda, you're cute.
validation basically is being heard in a relationship. Like, nisikize pia.
yeah. Opinions zako matter.
My opinion matters in this relationship. Being in a relationship inamaanisha joining two heads to make one. Na join yangu na yako tuna come up with something.
Yeah.
So validation ni siwezi kuwa na make opinions and my opinions haijaisikizwa kwa relationship.
What are your opinions? For example, sema moja.
Basically just anything, finances.
Not everything, but a few. Some.
So aseme on a personal level.
No.
Okay, unajua tukisema opinions, kuna a lot of opinions that some opinions I won't necessarily need
Yes.
See,
your view on it.
See, when you go into a relationship, I am the man. You trust me as your man to lead this relationship. There are things I'll do.
and I'm the neck, I'm there to hold you. I'm there to hold you.
Thank you.
And my opinion even counts.
You are there. It does.
Actually, it 100% counts.
It does.
Whether you kama utaichukua ama utaichukua, we sikiza tu. I just need to be heard. That's the point.
Thank you. Thank you. Now we are on the same page.
I want to be heard.
Sasa tumeelewana.
Nataka nijue nasikizwa.
But obvious kitu yenye unaongelea, it will actually make sense. Haitakuwa ati it's not an issue.
Si ati nitakuwa naleta baseless senses out of nowhere.
Yeah.
I mean, whatever I'm bringing to, whatever I'm going to, the opinions I'm going to bring has to make sense also.
I get your point.
Haya.
I get it.
Okay, umesema validation, kuna kitu ingine? Affirmation, nini?
Nitazifikiria.
Empathy.
Empathy.
Empathy is really needed in a relationship because right now kila mtu, like wanasemanga, everybody has baggage kwa life.
True.
So empathy is trying to understand someone else's perspective. Like mimi I can be okay, hata tuseme kwa family relationship. Family, maybe they don't talk, but you just know your side of the story. Haujui side yake. So trying to know side yake kwanza before you try to make a judgment of something out of it. So yeah, empathy.
Listening with empathy. Listening to understand. And listening not to judge. I get your point.
Yeah.
Okay. Okay, kila mtu amesema zake. Zangu sasa sijui za
Hujaniuliza zangu.
Wewe unafikiria nini?
zangu hata hatujafika kwa zangu.
Naweza ongeza moja.
Rusha.
I think what's also needed in a relationship, sijui kama ni sana ama sijui kama ina work for everyone, but
Hata tatu.
Sema.
Ngoja inapotea.
Sema vile inakuja.
Kizungu imepotea.
Knowing your partner's love language.
Exactly. By the way.
That goes under communication.
By the way.
Okay, partly yeah, partly not.
You know some, okay, ina depend. If love language yake ni words of affirmation, ita fall under communication.
Ita fall under communication.
If love language yake ni actions,
No, first thing first, before me knowing your love languages, I'll ask you what makes you feel more loved. Ile part ya me trying to know you. Those are basics.
That is in dating stage before
Unajua,
Yes, that is now
the
but pia
basic.
courtship.
some, okay, I don't
So I practice your love language.
believe in asking someone's love language because mi sijui, as in, for me it's about I'm going to do what I want you to do for me.
Sometimes you can do it and then uone reaction yake from.
If my love language is gifting, I'll be doing that too.
Mm.
Nitakuwa na kugift, I'll be buying you gifts just for you to understand that this is my love language. If my language is words of affirmation, I'll be giving you those words of affirmation. Ndo ujue this is what my love language is.
Mm.
Si ati unaniuliza and then I'm there like, okay, so
I get your point. I get your point. But it depends.
I think love language as a
For a person like me, I'll have to ask you because look at this. We are busy with your own lives. Na love language yako ni quality time. How will I get to know that one? Unaona? I'd rather ask what's your love language.
You not ask.
okay.
Naweza kuambia I can bring you wenyewe wamesema you test. I bring you a gift and then we interpret like I'm buying you. Ama unaona?
Ah, yeah.
Yeah, actually amesema point, that's a point.
Mm.
Like at the moment you have to ask someone. Ile time mna date the first time, just have to get to know.
Is it in the question of what's your love language or what do you like?
Yeah, sometimes inaweza kuja kuuliza mtu directly what's your love language is.
Exactly. What do you like?
Juu most of love languages inakujanga from what do you like.
Let me tell you something. Why?
What do you like?
What do you like? What do you prefer?
Mm.
Nikifanya hivi, what do you feel?
Let me tell you something. When it comes to
Yeah.
It's the small
communication,
Exactly.
Yeah, okay, ukiuliza hivyo now it's much better than
unaiuliza in our own.
but me, I'd rather be direct.
no, okay.
We are not kids anymore.
Ah, vitu zingine ziko.
Let me tell you something.
It's not about being kids.
Come on.
They're not kids anymore.
It's not about being kids.
What will it hurt you answering your love
No.
It
By the way,
language?
won't hurt.
And I
No, you know.
It won't.
want to date you.
hiyo enye unasema na yake ni same.
No, it's
Hiyo kuuliza
unajua sasa for
Make it fun kidogo.
direct na hiyo kusema like what do you like ni
As in, make it appealing. Make it
Lively.
amechange to
ni wordings tu
just make
it's the same thing.
tofauti.
Yeah,
it
Nikuulize,
it's wording, it's wording, it's wording.
appealing.
if I ask you what is your love language, not love language, what do you like? And then you say food. If you say food, I get two interpretations: acts of service and gifting.
Mm-hmm.
You get?
Yeah.
If you say food, there is the process of preparing the food. Unaona?
Mm.
Mimi napenda kupikiwa. That is act of service.
Mm-hmm.
You get? And then the same food, pizza, it's
Or ordering out.
Gifting.
Mm.
gifting. Unaona? You get my point?
Mm.
Okay.
I'd rather be precise.
Okay.
But ni ukweli, hakuna first time.
Yeah.
Okay. Anyway,
Tumefika same level of ground kwa ground.
Yeah.
tumefika same level of understanding.
Making sense.
Mm.
So, okay, for me, I'd say, what do I want in a relationship? I think it comes back to what do I need?
See, want, what's need? What do you need? Need and want are two different things.
For me, it's the same thing.
Mm-mm. Mm.
You can't do without a need.
Kuna need want, what do you mean by want?
Need and want are two.
Is you personal.
Want is what on a personal
Compulsory.
Compulsory ni need because it's a
level.
Need ni
need.
But
something
Compulsory need.
want you can do without.
compulsory.
Okay, mi nasema on a personal basis, what I need is what I want.
Okay, sawa basi.
Yes, I agree with you.
I want what I need.
Yes, there are people like you. I'm like you.
You want what you need.
Exactly.
Mm-hmm.
Yes.
If I need,
Your wants and your needs are just the same.
Are the same.
exactly. If I need communication, I want communication.
Yes, I have to get it.
Mm.
Yes.
It's simple as that.
Haki inakuja na uzito fulani kaya authority.
No,
Yeah. Unajua kusema you
So nimekwambia,
it is no,
want it like you're ordering.
Na same thing.
I'm not ordering, but it's what I want. If I don't get what I want, I'm out.
thank you.
Mm.
But ni ukweli.
Okay.
It makes sense.
It's like a boundary.
Wewe utakunywa stoni nitalipia nusu.
It's like, hey,
Uko sawa sawa.
It is simple because if I don't have what I need,
Hata mademu.
what you want in the relationship.
if I'm not if I don't get what I need and what I want in a relationship, it's like tunacheza mchezo hakuna.
Why should I be there?
Why
Thank you.
Mm.
should I be there?
Okay. So what do you want in a relationship?
Everyone, we unafaa. For me, what I want is what I need. And what I need in a relationship, one, me, I need a financial, dem ako sawa financially.
Which are? Mm.
Like, I want someone who's financially active.
Mm-hmm.
What do you mean by financially active?
Si lazima ukue kazi, si lazima ukue kazi, but if we get money, akili yako isifikirie tu nataka gift, nataka pesa, nataka like nataka makeup, nataka maua, like Should also be
Mm. Anajua. Mm. Mm. Financially
How can we
thinking of
disciplined.
invest? How can we,
how can we invest.
Nataka investment manager.
Financially disciplined.
Not invest, not necessarily investment manager, but mse pia anaweza come up na investment ideas.
What if we do this?
What if we do this and this, tutapata hivi.
That's part of my validation also.
Like you want a creative person.
My point yangu ya validation ina come in.
Exactly, mse anafikiria mbele. It's not all about size, mse anaona future.
Nakuuliza, what do you think of this and this?
Exactly, like mse anaweza kuja akuambie,
Like creative creative.
nimeona kuna hii idea, tukiweka hii pesa itarudisha hii pesa, what do you think? Like ni mse anafikiria mbele.
So hebu imagine mtu amekujia hivyo and then you don't give the validation, like hiyo opinion yako doesn't matter because
Utaki kumsikiza pia.
Okay, now I need to listen.
That's where point yangu ya validation ina come in.
That's why I have said I want and I need. So that means ukikam na an idea, I'll definitely listen to it because I also need a person mwenye ana come up na ideas.
you share the same goal and okay.
We share the same goal.
Unajua
Second of all, me I want sita, I okay, I hate drama. I hate drama.
So you want peace.
Makes us two.
I hate drama.
So you want peace.
Like I am that one person utaanza argument ni nyamaze, because why are we arguing?
Oh.
Can't we just sit and talk? If nimekosea, unaniambia, "By the way, umekosea and I didn't like this and this." Na mi nikuambie sasa the point, wote wana argue, but
Bro, what argue wote?
But kuna a few wenye they are reasonable.
the arguing comes in where we mwenyewe unarudisha.
Let me tell you, but okay,
If she talks and you don't usirudishe back,
Kuna wanawake unaweza ingia.
So fighting fairly, like agreeing to disagreeing to agree.
it's not disagreeing to agree. For me it is kuavoid drama.
Bro, but if I can tell you something, 100%, you'll never get what you want 100%.
100%.
You have to know what you're going to live with and
Siwezi pata 100%. And what
You'll have to
what not.
Exactly.
compromise.
What you can
What you can
exactly
Hebu
tolerate.
tolerate.
nikwambie.
what I can tolerate, nikisema okay, for drama I can tolerate to some extent, because kila dem akona drama.
What you can tolerate, yeah. Ha, da.
Ah, wewe, hey.
Kila dem akona drama.
Definitely, definitely.
We refuse. I personally refuse.
To what extent wewe una tolerate?
To what extent can I tolerate that drama is my point.
Ikifika ile pale unafanya hivi kwa barabara.
For me drama sasa ina apply in what instance unaleta drama. If nimekosea ukaleta drama, to some point nitaelewa because nimekosea. But if nimesimama mahali nikahug Mwikali na ikubamba, umekuja, "Hey, hey, hey, oh, umehug nini?"
But what is drama kwako? Because now you're saying
Drama is unnecessary noise.
oh, unnecessary noise and acts.
Elaborate bana bro.
Unnecessary noise and acts.
Tupe examples, real examples.
Real example,
Real example.
Real examples.
aya, nimehug Mwikali na haikumbamba. Then she comes home anasema, "Hata nilijua unipendi, unajua nini, hata nimetoka." Unaanza kupack, like, what the fuck, tumefika wapi tena?
Hiyo ni mature.
Hiyo ni being immature hata.
Hiyo ni mature, hiyo ni mature, hiyo
But unajua sasa akiput, hiyo ni drama.
Ama kucompliment mama mboga.
Lakini kuna watu wako mature na wanafanya hivyo bro.
Mumeenda kwa mama mboga, umeambia mama mboga, na umepotea leo.
Kuna watu wako mature lakini ako na that kind of drama.
Yeah, but unajua kuna watu wako kubwa
Hiyo ni drama,
No.
part of them.
hiyo si hata immaturity, hiyo ni
Part of them.
Na imagine mtu mwenye anakuja hataongea anything na atapack na like as in hataki hiyo drama yenye unasema, hataki hiyo drama.
drama. Now that is another kind of drama, because kuna different kinds of drama.
That is also drama.
Hiyo ni drama kwa sababu una no
Drama zingine unakuja umejamu unanyamaza vitu vala. Ati nimecompliment.
Ah, atakuongelesha vizuri because like those who are like sarcastic, like
no kujam, no
That is my type.
atakusmilia like everything is okay, but ata withdraw.
no, okay, now that is
Tucheze cold war.
Ama unamwambia kitu anakwambia si uende uambie Mwikali, si
skatai. No,
Yeah, kitu kama hiyo.
uliongea naye juzi, si uende umwambie.
now that is
Hiyo naye we can do with that, unaona?
That's messed up. That's messed up.
no, huyo ni cold war. Mi siwezi kataa, mi hucheza cold war, lakini siwezi kuja ni pack.
No, no, no.
The packing part is the drama. Sasa mbona nikuje ni pack nitoke? Now hiyo ni drama.
Okay, na hata ukikaa kwa hiyo nyumba na in the
Ah,
Na unajua
coldness.
tutakaa cold war, tutacheza,
Woi, but it's not
kwanza inawabond.
tutacheza.
good mental.
Ah.
Alafu check another thing, unaona hii vitu ya kupack pack. Mimi naongelea for example if you are married. If you pack na uende kwenu, aki wala utajiendea. Mimi siwezi kuja kwenu, kuja kukuletea juu ya pettiness yako.
Wazee wenu atanirudia.
Nani? I will get another wife who look at you.
Ah, kuna
No, I think for marriage is a different case.
It's
For marriage
Oh.
tukifika kwa marriage inakuwa na a
is a very different case.
Kitu kingine, hizi vitisho vitisho hizi ndogo ndogo.
whole new level,
Unajua marriage umeinvolve government, umeinvolve kanisa, wazazi, relationship is
Yeah.
watoto if they are,
watoto. I mean, before you pack and leave, hata wewe unafaa ukae chini ufikirie.
That is another point.
For marriage, I think it's just a different case. But is it this relationship we are having out here?
but most of the time it's the woman that anapack, si ndio?
But then mbona, why not a man just pack and leave also?
because okay, I think
Hiyo keja. Ukiinvest kwa keja utabaki ataenda.
no,
What if tumechangia wote 50-50?
Na kaa ni keja yake.
I mean, hata mimi sitoki.
I will give you your share.
My 50% is in this house. I'm also not going anywhere.
I
Kuna sound ya echo,
This is my
will give you
hizi niko na zaidi ya 50 najua joke.
matrimonial home. This is marriage. Julie sign makaratasi. I'm not going.
I will give you your 50%. Nitakupea your 50% alafu uende.
Mbona mimi nisikupe hiyo 50% uende?
Haina shida.
Lakini haiwezi happen once.
Ah, ah, nakupea hiyo 50% uende.
Mwenye anataka kwenda aende.
Mwenye anataka kwenda aende.
Si wewe uko na nguvu ya kwenda. You can go.
Tunaongelea marriage ama dating?
Ah, tulikuwa tumefika hapo hivyo.
Relationship in general, as in we just compared.
Naweza sema yangu.
Hadi people, oh.
Okay, before tufike kwako, I'd say, okay, I hate drama, so nimemaliza hapo. Then for me, I think mi nataka dem understanding. Dem understanding, I mean, you have to understand I have a life, I had a life before you, and I have a life on a personal basis. It is me, then it is me and you. So kuna vitu zingine nikifanya kando, don't like, usifanye ni kama na ku live out, isikuwe ni kama kuna kitu sikuambie and stuff. For me, I believe in some situations I will tell you before nizifanye, and some situations I will tell you after nimezifanya. Not because I did not want to involve you, but because necessarily hakuna venye unaweza nisaidia. It is for me to handle it, then nikuambie, by the way, this and this is going on and I'm doing this and this and that. So for me, I believe in understanding, in that nikikwambia a week later, you will understand kwa nini nimekuambia a week later.
That you had to do it.
Usikuje useme, "Oh, you know you don't share with me, you don't do this, you don't do that." There's a period in which naangalia situation, then na look at it in a personal basis, nasema, can I share this? Can I share this? At what time is it right to share this and that?
Yeah.
Yeah.
Naweza add on that point nilikuwa nayo kenye inaweza match na hiyo ni independent ama independency.
Individuality.
Like as much as we are in a relationship na it's a companionship, it's both of us doing this, we also need our personal lives also. Hatutakuwa tuna 24 hours in a day, hatutakuwa tunashinda pamoja like morning to evening, morning to evening. We have personal lives aside, outside the relationship. We have other friends outside the relationship wenye we also want to hang out with. Tuko na other businesses and financial things we want to do outside the relationship. So it's equal to basically that now that I'm in a relationship, it's me and you 24 hours a day. Just nafaa nifanye hii, unafaa ufanye hivi, tunafaa tukue pamoja.
There's nothing else.
So ukienda huku nafaa nikue huku, as in no, we have different things.
But that problem haikwangi kwa machali. Hiyo shida ilikuwa madem. Most like chali wengi wanapendanga hiyo space.
Yeah, actually.
But some of you are so nagging.
Wanaume wengi wanapenda,
You have to call every time.
Oh my
Am
You want to know
God.
I lying? Am I lying?
si uongo.
every detail yake.
Who are you dating?
Si uongo.
Once again, who are you dating?
Am I lying?
Acha nikwambie,
Who are you people dating?
Who are you people dating?
men wanahitaji only three things. Lots of sex, respect and space. Unaona venye amekuambia kuna mtu atakwambia after one week or 2 weeks. That is a fact. Wacha nikwambie kitu kimoja. Men, the way we are thinking, in as much as tuko kwa relationship, mimi najuanga niko na moral authority ya to protect, to think for you and to think for all of us. So I have to be a step ahead as the man. Unaona? The way I'm wired, I want to think strategically, to think long term. Sita kuinvolve in anything. Unaona? I can go today niko na meeting, it's a strategic meeting, it will happen in 3 years. Ikifika 3 years, ndo nakwambia ni aje nilikuwa na meeting with this guy.
Ile unakumbuka ile siku sikuja nyumbani? Ah, by the way ilikuwa hii meeting nilikuwa naongelelea.
Acha na ya kuja, unajua ya kuja nyumbani ni different, juu tarajia ni maybe cheating.
Meeting inaweza go.
Okay.
But in short, the point is what you're trying to sum up is I just try to know your person very well.
Yeah.
Exactly.
But sometimes, no, they say kwa relationship, let's just say umefika courtship.
Simple, just know him.
Unajua dating unaangalianga bado unataka nani.
Una way.
Courtship, uko na msee, you're trying to build a future together. Ni sawa, utakuwa na something yenye uko nayo in mind, lakini huwezi share at the moment.
Your independent side.
But do you, like kuni involve somehow, unaweza niambia tu kidogo, unaweza nipatia a hint or just an idea of something. That shows that you respect the relationship and you are
Yeah.
Okay, unajua
Even the idea.
able to come to me with something, because if
in that situation,
Juu kuna watu overthinkers.
it's something yenye ina
Usiponipea hiyo idea ndo overthink ni park niende.
unajua I'll differ with you because in some situation kuna dem ukimwambia kuna kitu, by the way, there is something but I'll tell you later, kuna mtu ataichukulia in a bad way.
Kumaanisha
Compare side.
Kuna mtu, exactly, kuna mtu
vile Kolo amesema, you have to know your partner. Nikienda na hii idea kwake atareact.
exactly. Sasa kuna mtu ukimwambia kitu nusu hataki,
Ushaiambiwa kuna shughuli inahitaji mbogi. Unaona?
Shughuli haihitaji mbogi.
eh?
Mbogi ni more than one person. You get?
Exactly.
Nitakwambia ni aje, sikiliza.
Your partner is not part of your mbogi.
No, mbogi.
Acha nikwambie, I'll tell you something ni aje. I'm working on someone, I'm working on something inaka bado iko, it is in early stages.
Ni sawa.
Pray for me.
You get?
Hivyo, that is what I want.
Yeah, by then ni kweli.
No,
That is
Like,
Like, as in,
unajua
respect.
unaona sasa, okay, exactly.
mwambie tu it's work. Simple. Hata kuuliza story nyingi.
Pray for me, unaona?
Unajua sasa now that's a difference.
Wewe sasa useme, "Oh, so what's that? So what are you planning?
Kuna difference ya
So how are you?"
Hapana,
wasichana.
Eh?
hapana.
Unajua nyie hamuoni kuna difference ya wasichana. You people might be understanding, but kuna dem somewhere
It's how you understand your partner.
Haelewi.
hataki kuelewa.
Okay, find you a partner that understands you.
Niambie tu, niambie tu.
Sasa unaona venye Collins amesema understand your partner.
Ukimwambia sasa it is a work thing, ya anaona sasa ukimwambia, "By the way, there is this work thing I'm doing and pray for me." Ni nini? Ni nini? Hauniambii, hautaki
Ni kweli.
Kwani nyinyi
kuniambia, sijui
I want to be specific
mnakuwa tabia moja?
nini, unataka
with God.
No, just understand your partner.
ati specificity. Unajua unaweza kuwa unanicheza alafu unaita work thing, you're like
Ah ah. Aki hakuna dem.
Hapana.
Kwani dem gani
Uongo.
Just understand your partner.
anakuambia hivyo watu?
no, if you are,
Nikienda
Kama
unajua
na hizi words ata
na build future na udem, toroka bro. Mimi nitakwambia tu toroka.
ndo mimi nakwambia
That's why umesema you need a want and a
Ai.
you need exact wants are needs.
need, si ndio? So whenever you are dating this person, kuna vitu hata uambi unaona mapema.
If I want it, I need it. If
Alafu
Eh, manze.
haiwezi,
unaamua.
Yeah.
haiwezi. If exactly
Exactly. Haiwezi una
But vile
haiwezi, unasonga.
bas.
Limo amesema, just give me the hint. You are my partner. There
Usiniache pia in the
Yeah,
is something
dark.
in the wind.
itatujenga pamoja. Yes. Ni involve kidogo. Me, I'll pray for that thing.
Sitakuacha gizani.
Whatever it is, then you'll share later when.
Yeah. Of course siwezi kuacha gizani.
Siwezi kuacha
Juu
Yeah.
gizani.
wewe the fact that umesema tuko courtship karibu to marry, unaona? Wakati mimi naangalia kukuoa, sikuoi only for myself, for my kids, for my family.
Yeah. Something inatujenga si wote.
Unaona? Ni sisi wote. I have respected you enough to choose you number one.
Thank you. The respect part.
I'm the chairman, unaona? The fact that nimekupea chance, nime rule out watu wengi sana. Hatuingiani, unaona?
Yeah.
That means I trust you. The moment nimeenda kwako kwenu nimejiintroduce. Acha kufikiria mambo ya watu wengine. Ni wewe nimechagua na ni wewe. Mimi si mtu ya kuwatia wanawake wengi ama nini, unaona? So that means when I'm building, I'm building for you.
Exactly. So if ikifika hiyo point, I'll give you a hint. Nitakwambia I'm working on something, pray for me. Ama by then niombe, there's something najaribu.
On a personal level, that is enough for me.
Yeah.
Exactly. On a personal level, that is enough for you. On a personal level, that might be enough for you. But if you want something, okay, if you want more than that, for me inakuwa weird.
More than that, itakuwa ngumu.
Una rule out.
Mwambie tu men hawataki uingie deep into their businesses.
Inakuwa ngumu.
Yes.
Exactly.
Okay.
Juu at the end of the day, akileta hiyo gari itabeba nani?
We want,
Akileta hiyo food ni ya nani?
Ni yeye tu, ni huyo tu.
Hiyo pesa nikipata nani ataenda naye vacation?
ni wewe utakula hiyo pesa.
Ni wewe.
You get? So isikuwe ni wewe unakuwa tena kizungumkuti kwa mimi clarify what I'm doing, unaona?
Chances are ni wewe utakula more than hata mi mwenyewe. Hai.
When I'm getting clarity on what I'm doing, wacha isikuwe part of you wewe una blur the vision.
As in, the point is, acha nikwambie, ataanza kukuambia ukweli whatever is working wakati imeanza kuiva.
Yeah.
Ikianza ku work out.
Exactly.
Ataanza, hata utapata tu amekwambia bila kuuliza.
Mimi mwenyewe tu nitakuja nikupe gift, then nikwambie, "Bedhe, kuna kumbuka ile stuff nilikuambia imeiva and it was this and this and this, nili invest that and that, imeanza kuleta," na naanza kukurushia.
Kameingiana. Ama nakwambia ni aje, unaona ile vitu nilikuwa nashughulikia imeleta uradi. Wewe unaona ni wapi tunaweza raise a family. Chances are very high, mimi sitakuuliza, nitakupeleka nikwambie, unaona hapa hivi kuna kaa kuzuri.
Exactly.
Niko na options tatu, wewe angalia. Juu wakati mimi na nakwambia kitu kama hiyo, nimefanya my due diligence. Unaona? Nimefanya my due diligence. Kwa nini? Ndio tusikoniwe. Wewe unasema hapa ni kupoa, my friends live here, lakini hapo hivyo shamba inaweza kuwa hata ya serikali tunyang'anywe in 10 years. Umesikia? Sasa kwa nini siwezi kuambia wewe chagua, nakupea options pale nishaangalia uko wapi ni mkosea.
Exactly.
To sum up,
But generally involvement in relationship is a need.
That's what I was saying.
Sio ni involvement, sio ni involvement.
It's involvement.
Exactly.
Yeah, that is my point.
That's
Sasa
That's why I was saying
involvement.
nakwambia opinion yote haita work everywhere.
Just involve me.
Opinion yako haitaingia everywhere, unaona?
for
But things to do with how. Mimi am very poor with mambo ya tuweke hii wapi,
design, interior design and
Interior
tuweke hii wapi.
stuff. Eh.
design, decor.
Unaona, with this kind of furniture, this kind of utensils, unaona?
Sasa that is the part
Where to travel. See what that makes sense. You've been involved in my life.
where una take over.
Unaona? Aya, what I'm dressing before you get into utakuwa umejua style sense yangu ya fashion. When I'm going to shop, utakuuliza niaje, what do you think? What do you think? What do you think? What do you think? So that is involvement. That is my point.
Yeah.
Unaona?
Involvement and validation.
Unajua wakati mwanaume anapewa responsibility ya kuprotect, pia kwa investment, ndio maana sikuulize, piga research. For example, wewe ni wakili, most of the time unashughulika na makesi zako and everything. Mimi naangalia investment in the next 4 years. Mimi am into politics. Najua hapa kunaweza kuwa na college nini nini. Ukikuwa hapa na college kutakuwa na need, kutakuwa na shopping center, kutakuwa na watoto wa nini. Mimi nanunua hapo shamba bila kukuuliza. Juu nishaona opportunity before you. You are not me.
So now the point of involvement, nitakwambia sasa by then napanga kununua, nanunua kashamba pale.
Unaona? Umeona kwa nini hapo hivyo nitafanya, unaona? Because it's for both of us, unaona? Imeenda a step.
Nitakuinvolve tu nikwambie nanunua kashamba pale.
Ah, na nishanunua hapa.
Nimenunua kashamba pale. It's done.
yeah.
Alafu ndo nakwambia ni aje, niko na maboys wangu, kuna venye venye hapa hivi kuna KMTC kanataka kukuja nini nini. Unaona?
Tujengeka. Mi I will, na maboys nakwambia
Tusha spot. Unaona?
The next thing when ni landlady. Lakini sio uniulize ati
Yeah.
The deal is sweet.
mbona hukuniuliza, mbona hukufanya hivi, mbona hukufanya hivi.
The deal is sweet.
Unaona?
Exactly.
Mm.
Mimi si mjinga niende ninunue hapo.
Mm.
Unaona?
I think
But wacha nikwambie kitu, acha ni add point moja. If in for like a woman, if you want the guy to really involve you kwa deals zake nyingi, nategemea relationship mko nayo.
Thank you. Tena hiyo ni another
Eh.
Acha nikwambie, if this person anakutrust sana,
thing.
zote utaingia.
utajua kila kitu.
Lakini kitu moja, imagine
But ukianza kukaa wasiwasi,
Mm.
that is another
atakuwa na filter.
Now that comes back to intimacy na financial intellect.
hiyo ni stage ya intimacy, unaona?
Like nikiangalia udem is she anaweza handle hii financial story, like anaweza come up na idea in that nikikam na hii idea, na come na idea, then anaambia, "By the way, unajua ungeongeza hii na hii na hii ingeiva."
Yes. Anaweza handle hii information. Yeah. Thank you.
Mm.
So sasa ina come up that niko na idea.
Well, uta feel like amekudiminish.
Yeah, niko na idea. No, it's not about ameni diminish, it's about niko na idea, then wewe unakuja unajaza hii idea.
A diminishing. Kwanza ukinipea idea inanijenga kwanza ndio mapenzi inaongezeka, unaona? Unaona hata alisoma
Idea yangu, let's say, ilikuwa ina 150,000 per week, then wewe unakuja unaniambia, "By the way, unajua
Mm.
If you do this differently,
ungeongeza hii na hii inakuja double." So uko like, "Wow, ume come up na hii idea."
okay, let's do this. Yeah.
Thank you. Sasa kuna women wengine wanakujanga na graces zao.
So that comes back.
Ulikuwa unafanya business nini? Kidogo kidogo ashaona another opportunity, anakumeet inaongezeka.
Exactly. Anakwambia, "By the way, unajua ungepata hii pesa, instead of kununua hii, invest pale, italeta hii, ndio sasa ununue hii vizuri na hii inaendelea."
Alafu me, I have something to say. The issue of trust. When unaniambia you are working on something, how truthful are you about it? Mi sitaku question, yes. But in case of maybe something it happens, unfortunately, you told me uko somewhere. Mi najua uko huko hivyo na sija question about it. And then let's just say some other source ikupate into trouble. And mi nilijua, msee aliniambia alikuwa huko. Then how come amekuwa kwa hii situation huko?
I think
You know.
It narrows down to a person na honesty yako.
that comes back to
You as a person.
To you telling me mwenye unaniambia.
me as a person, me as a person,
Yes.
Mm.
how honest I am with you,
Mm.
Thank you.
how much do I respect you to tell you the truth.
To be honest with you.
Mm.
Now it also narrows down to you how wewe mwenyewe, what values do you have?
So it also comes back to relationship
Are you honest to yourself as a person?
Mm.
Let me tell you something, you cannot give what you don't have.
Yeah.
Huwezi nipatie honesty na una. How you carry yourself wewe mwenyewe venye unajidanganya it will affect.
and how much.
But if you're honest to yourself, something will happen.
And also unafaa kurealize in a relationship kuna watu hawawataki mazuri, like kuna kwanga tu na bad elements kwa relationship. There's someone out there who wants your relationship to fail.
Mm.
So how much do you trust me?
Thank
How much have I, ukiniangalia, you know me as your partner, unajua sikudanganyi, by the way, and you know kuna reason I do everything.
Mm. Mm.
So if I was not, nilikuambia niko Nyeri, then happens mtu akaniona Nairobi, how much do you trust me to ask me before urukie,
you. Yeah, over that person.
Mm.
before uamini this person? Maybe yes, I was in Nyeri, then I went to Nairobi impromptu. Hata mimi mwenyewe sikuwa nimepanga.
Yeah.
Mm.
It was by coincidence nika happen kuingia Nairobi, and I was to tell you hiyo usiku, nikupigie nikwambie, "By the way, nimetoka Nyeri, niko Nakuru."
And then
Mm.
But then this person ameniona, amesha kupigia, then wewe umeenda ukakimbia drama, ashakupigia hadi
hata sikupigia, hadi ashampigia picha,
Ah,
picha.
evidence iko.
friends. Friends.
But rather, mtu
It comes back to
Friends.
How
that's why.
no, someone once told me a
Friends.
Mm.
relationship is between two people.
Mm.
The third party anawaharibia hiyo relationship because mimi na wewe tuko na understanding.
Mm-hmm. Whether a family member or a friend.
You know I don't lie.
to what level do you trust me?
You know, to what level do you know me?
Mm.
Umejua, let's say umejua this guy for like 6 years. You know hajai kudanganya. You've trusted him enough that akikwambia niko hapa, ako hapo, na unajua ako hapo, na yeye na ukimwambia uko
Mm.
Kingori, hebu let me give you another example.
pale, na yeye anajua uko hapo.
Nimwambie mtu uko na, for example, meeting in Kimosa.
Yeah,
You're having a meeting in Kimosa and then boys wako wamepata emergency. Ako Rodi. Umeshika nduthi hadi Rodi and then probably emergency yake ilikuwa kwa Dunda. And then umeingia club ukapigwa picha itumwe.
exactly. Then exactly.
Vitu kaa hizo kwa communication it's very cleared.
Lakini vitu kama hiyo sitakwambia, nikuja nikwambie ni aje. Tulikuwa tumechill huko hivyo. Unajua vitu kama sitakupigia nimeenda hapa nimeenda, sitakuwa nakwambia
Hapana.
I know,
everything.
Okay,
unajua that is,
But
as much as utaniambia during the day cause
Nakwambia baadaye.
I'll tell you later.
usiku tuko kwa kitanda naambia, "Hey, by the way, unajua nilikuwa job alafu best yangu akanipigia bana, nimeenda kumtoa kwa ngori."
Hiyo naye
I'll be like, "Okay."
But unajua sasa,
Juu hata mimi najua sitarukia kitu kama hiyo.
ndio utasema wa ndio ime make sense.
Nitatumiwa picha and I'll be like, "Okay, I'll wait for him to explain this part of the situation."
exactly, sasa now
Sitarukia.
Kujua side yake.
You just wait for him. As, I want to also hear your, I'm giving you a chance to give me your part of the story.
Unampea chance ajiseme.
Mm.
because utapata sasa kuna different cases.
So before ni judge, I love to hear his side of the story and your side of the story.
Mm.
Utapata sasa, in another example, utapata tumechill, niko in a meeting, I was in a meeting, nimetoka job, then nimekwambia niko na meeting, Then best yangu boys wangu ananipigia niambia, "We, by then niko na emergency, kuna huyu dem analeta nini and stuff and stuff," ama niko dunda nimezima. Alafu kibahati mbaya ama mzuri alikuwa na mabeste wake mademu wawili. So nimepick the guy ako kwa gari amezima, let's say I have a car. Ako kwa gari amezima, kando yangu ni dem, kando yake ni dem. Mwenye atapiga picha hatapiga nyuma.
Hata atakuchukua culprit.
Atapiga mimi na dem ako kando yangu because anajua mimi ni boy wako na anajua this will not happen and something.
Huyu dem hatujai muona.
Exactly. So that comes back to how much do you trust me to wait for me ama kuniuliza, by the way, there's someone is saying this and that and that.
For me, kwanza I won't get it out of you.
Yeah.
Siwezi kuja, "Oh, nimepata picha, oh." I'll just keep quiet and give you time to explain. If you're not going to tell me in the next like 30, 40 minutes, one day,
I think
Then that will be something else.
hapo after a day or two I'll be like, "Oh, by the way, kuna hii picha nilitumiwa. Do you mind explaining what happened here?"
Yeah, a day or two is enough.
Yeah, after a day or two I'll be like, "Okay,
A day or two is enough.
Sema hata 2, 3, 4, 5 maybe.
there's this picture I was sent. Do you mind explaining what was happening in this picture? Because I also want to hear your side of the story."
For me, I think a day is enough. If ulitumiwa picha
A day inaweza kosa kuwa enough, bro, juu unaweza come. For example, nimecome, nimechoka, nimefreshen up, nimedishi, nikadishi, nikalala.
ume,
Nikaenda mboka.
Ukakula na akakula.
oh, okay.
Wow.
Nikaingia mboka.
You ate the food and the chef.
Classic.
Ulikula mpishi na chakula yake.
Unacheki? Nikaingia mboka. Kuingia mboka the following day, kama my guy hapa mwenye ni photographer, anarudi kama ameingia editing, editing, editing. Unaona? Wewe hata ukiask pole pole, pole pole tu niaje niambie tu side yako the story.
Okay. For me,
Easy.
Yeah, ni kuuliza tu pole pole.
I think for me inakuanga the
Understanding.
Director, si nilidhani niko behind the scenes.
small talk. For me, I think inakuanga the small talk. Unaona sasa kama for me, I'd say me period nitakwambia ni let's say tukikula. 'Cause it's the small ni information ya siku, ni information tu ya juujuu.
Small talks.
Lakini unajua hata ukikuwa na mtu na mkuu close mkuu hivyo, ako ni kaudaku tu fulani tu kiingia unamchapia.
Exactly.
Kanauma, kanauma.
Boys, sisi maboys. Wewe ni demu yangu lakini si ni maboys. Naingia nakwambia ni aje? Ah man, sikio yangu imekuwa hivi na hivi. Unajua nani? Kingori, huyu jamaa ni duanzi. Unajua umeingia ndani nini?
Kumaanisha nyinyi ni mabeshte kwa hiyo relationship.
Exactly.
As in
Eh,
Exactly.
hata mwezi fichana vitu.
That's why nakwambia venye nilikuwa nakwambia hatuwezi date kama sisi maboys.
but unajua kwanza zile relationship watu itana mabro ndo ukwanga
Unaona? Na hatupigangi mapicha mingi kuonesha watu.
hizi masoma babe nini nini hizo kwanza
By the way,
Kweli.
Hakuna, for me,
za
Love,
based on experience, hakuna udaku tamu kama udaku ya kuambia dem yako.
ati hi love, those are just
Inakuanga tamu. Unaingianga, bedhe sijakuambia. Unaona boys wangu limo ni manga. Mbuzi ananipigia akiwa klabu.
Bombo class.
Mbuzi, like mbuzi amezi, like kuna the story that obviously utajipata umerusha tu hiyo udaku at some point.
Amezima. Because there's nothing holding you back to it.
Exactly, like to my respect, we
It's not a guilt feeling.
yeah, sina guilt, I'm honest.
respect each other, we trust each other enough to just bring it out. That's what I was saying.
Sina kitu ya kuficha.
For me as a man, I believe as a man, you should try and make sure as a man, what you need is also what you want.
Yeah.
Try, just jaribu kenye unahitaji ikuwe kenye unataka. Zi balance because
Lakini kitu nimekuja kulearn pia, wenyewe wamesema huwezi pata kitu unataka.
hauwezi pata yote ya
Kuna kitu inaitwa compromise, bro.
toleration, compromise.
Ni wewe tu uamue ni aje to what extent. Huyu msichana ni mwendawazimu lakini uendawazimu wake inafika wapi?
Now that comes back to
Unaweza handle.
Can I live with this? Can I handle
unaangalia,
Can I handle this?
this part of this person?
exactly, unaangalia what can I compromise, what can't I compromise.
Sasa hapo inaro tunaona mtu kama mimi kwanza, do not shout at me, bwana. Mama yangu alishauti baba yangu, no one shouts at me. The only people who shout at me ni wakati tuko boli.
Who are you?
Juu watu wengine kuna round na unaona na wakati tuko maandamano. But
Okay, for me, for me, I don't, for me, anytime na notice conversation inaenda kuwa shouting ama
bwana, I will slap you bwana.
You draw back.
arguing, mi ukata simu. By the anyone who knows me anajua mi nitakatia hadi mzazi simu. We cannot argue. Hawezi kuona nikelelesha. Mi hukata simu.
Because you
Unakata simu ya mzazi?
Mi
cannot,
Bro.
hukata simu.
because hautamfanyia hivyo.
Mi hukata simu.
Bro.
Walai.
Unakata simu ya mzazi.
Let me tell you something. If there are two calls,
Your parents are not Africans.
Mama yako ni nani?
No, no.
Your parents are not Africans.
let me tell you something.
No, it depends.
If there are two calls I cannot miss and I cannot hang up on, ni ya baba yangu na mama yangu.
Ya wazazi.
Unaona sasa, my mom knows me. My mom knows mimi sipendi ukinikelelesha.
Na mtu akijua hivyo hatakufanyia hivyo.
Talk to me. Talk to me. Ukiniongelesha, by the way, me I'm one person, utaniambia, by the way, you did this and that and that, I didn't like. I will listen. Talk to me, nitakusikiza. Once umeanza kuleta kelele, that thing cuts me off. Like, na
The end.
Lakini kama unakatia wazazi simu, wazazi wako si Africans.
unaweza nipata niko on a fall.
Sasa mimi ni kama yeye exactly, but
No, by the way, unaweza
listen.
niko na co-parents hapo na my mentors.
There are people who mentor me, the people I look up to. I tolerate their shit because they wanani build, unaona?
Unaweza by the unaweza nipata.
But kuna friends, kuna these ordinary people, mtu anakuambia shit.
No, okay, unajua necessarily not every time nitakata. Sometimes nitakaa chini niangalie simu. Yeah, then sawa sawa, like I just throw the one word thing.
Ndio ishe.
Sawa, ndo ufunge hii story mbio mbio. Because for me I think in understanding each other. Mi najua my mom doesn't like when I do this. I know my dad doesn't like when I do this. They also know I don't like when they do this and that.
But those are your parents. We are talking about these your women.
Tumeelewana.
I don't want to say hoes, but your women.
Who's
Okay. When it comes to my women, ama my preference in women, ikikuwa at a point we are arguing, nitakwambia let's end it. Bye, good night, like acha tukate hiyo story kwanza. If unanikelelesha, nitakata hiyo simu. Because mbona unikeleleshe? Can't you just come to me uniambie bedhe umekosea? Do you have to raise your voice at me?
So you have to know how your partner handles
anger issues?
anger issues, anger management.
Exactly, exactly.
I don't get angry.
Anger management.
I bottle my feelings.
Oh.
You should know your partner's anger management.
Mimi ni ule mtu wa kufunika, kufunika, kufunika.
Si poa ikipop.
Host, tunaambiwa na director because of time, tunafaa to sum up zile what we need.
Okay. Okay, now let me, okay, some,
Wacha niseme tu one thing before you, another thing, this is one thing zenye siwezi tolerate kabisa.
Like something neutral.
Someone who is violent. If you're violent in any way with words, let me tell you kwanza, words are sharper than even any object. Unajua words, they cut deeper.
Yeah.
It will take time before healing.
They are remembered.
So if you are hurt enough to hurt me, cut off. Alafu kama wewe ni mtu dramatic venye amesema ati ukikasirika unatupa vitu. My guy, immediately. Alafu ukikuwa violent. Mimi nimereiziwa kama kijana Mkalenjin, wanawake hawapigwi, ni kuwadekeza. Wewe ukiraise mkono yako, what do you expect? Utakuwa ni hata alafu I tolerate you. No. Ukikuwa violent immediately. Hata kama una tick boxes zote, hiyo box moja hiyo inavuta wewe.
Summary
what about you?
Sasa.
ingine ni like you have to know that you can't get 100%. I'll repeat that. You have to, when you're going to a relationship, angalia ni vitu gani uta manage na vitu gani huwezi manage.
Naweza na zenye huwezi manage.
So try to get those what you can manage ikuwe more, because that's hiyo ndio itakuhold kwa relationship. Hakuna relationship perfect, by the way.
Hakuna.
Hakuna. So angalia yenye una manage na yenye unaweza, alafu kuna hiyo extent.
Yenye huwezi manage.
Hata yeye anajua kuna level hawezi pita. Kama mimi najua hata kama niko na huyu girlfriend, kuna levels hizi. Hata yeye anajua. Alafu trust. When you start like that ka courtship, that relationship thing, yeah? Anza kulearn mtu wako. If a guy lies a lot, hakuna siku ata change. Guys tunakuanga like one way, like kama tunadanganya ni muongo.
Kama mimi ni muongo, mimi ni muongo.
But kama mimi ni mkweli, men we don't change easy.
But atapata mtu wa kumwambia ukweli tu either way.
Like
Lakini
We mwenyewe utataka, ukitaka kudanganya mtu utamdanganya, ukitaka kusema ukweli utasema ukweli.
Ukipenda mtu utasema ukweli.
exactly. That's what nasema, knowing your partner.
kuna uongo ingine ni inborn.
Hata utajua tu.
Kuna uongo ingine inakuanga tu ndani.
Utajua.
Hiyo tuna ilikuja.
Kama gani?
Eh?
Kama gani?
Wewe hujaipata wapi?
Mi
Pathological.
Hapana.
Hiyo
Mtu ule mwenye anakutana naye na ati umeona kuna video imekuwa ikirun kwa Charlie anauliza what na ameshiwa kichiti with who? Yaani mtu ni
Na bado utadeny by all means.
lakini
lack of evidence is there?
okay.
Semanga evidence of lack of evidence.
As okay, before I think we all, mi nitasema this point before we get to the closing statements. Anger. Angalia boy wako ana get angry to what point. Kila mtu ako na anger level yake. Basically, personally, I'd say me I don't get angry. You'll say something, nitafunika. Me, I bottle up my feelings.
Then you explode, eh?
Then zikilipuka, najua kwenye huwa zinalilipukia. I choose an environment to lipukiwa.
Sawa.
When I know, nikijua by the way, this is getting, me I know when I'm angry.
Gym.
If ukinijua uta notice when I get angry, tukiwa na wewe zikilipuka, nitaanza tu kufanya weird things. Nitaanza press ups, nitaanza sit ups, nitaanza tu exercise hazina adabu, like kupunguza.
you are a psycho.
Oh, but something to add on that
Yeah, psycho.
It's not cycle.
is
I don't get violent, I won't talk. Nitaitoa in a different way.
That's still good.
something to add on that, vile amesema ni kweli. So, unaona story ya kubottle your emotions, hii shida inakuanga kwa madem at times.
Emotions and feelings.
Like they try to wake up, then they explode like once. Me, I would prefer if like nilikukosea, ama nilifanya something to sort, tumalize.
Sema ishe. Ishe.
Tumalize tuanze
Tumalize.
So that ingine kuja kesho usianze kunikumbusha.
kesho zingine.
I
Hata
Okay.
really hate that, manze.
ulifanya,
Unajua sasa when I say, you know,
Usinianze kunirudisha nyuma. We try to, unless nimerudia the
To
unajua kuna two different types of bottling up.
same thing. Usingoje kwanza nimalize.
No, before tufike hapo, kuna two different types of bottling up. Mi naweza ifunika, lakini sitakuja kukukumbusha. I won't come back and tell you, you did this and that.
That's not healthy, Patrice.
Mi najifunika on my personal, najifunikia, sikufuniki.
That's not healthy. Wewe mwenyewe, don't you love your mental health?
Wewe ulinikasirisha. Ulinikasirisha, naifunika na hiyo
Shida
okay.
story tunafunga.
bro, shida hata nikwambie why sometimes not good to bottle, huh? Kuna kitu dem atanifanyia but nasema ah sawa. But if the same thing kumaanisha itago because atakusema akumaanisha she's okay, like you're okay with it.
It's something you can live.
So ataendelea, it will grow. If you can't tolerate something, mwambie tu point
Another
I think,
blank, mimi
mistake
no,
sipendi.
inaiwater.
I think
Exactly. Yeah, exactly.
Inakuwa bigger.
Yeah, ni kweli.
it comes back to how you were raised. For me, I was raised in a position where I don't necessarily talk about my feelings.
Well, that's a really bad childhood trauma.
My mom, me and my, okay, it's not,
You have to heal from it.
Hata ukiona tu amekukosea tu unaachilia tu hivyo.
okay, skiza. For me, okay,
Really.
Let me try and say something.
I was raised,
Let me try and say something. For me, I once was in a kind of relationship like that, and we had a way of handling something like that. So tulikuwa na kabox fulani where mtu akikukosea, you write it
Unaweka hapo.
Ilikuwa serious sana.
down na unaweka kwa hiyo box.
alafu unarusha hapo ndani,
Heri hiyo.
Then at the end of the week, every week
Heri hiyo.
mnafungua hiyo box,
tunakaa chini, tunafungua hiyo box, tunatoa karatasi, tunasoma, and then you say, unasema, so for example, I'm the one who wrote that, so I explain, unakumbuka ile siku ulinifanyia hivi na hivi na haikunifurahisha.
tunaanza. Okay,
You say your side of the story and then, okay, sawa, nimeelewa, kumbe ni hivyo, na ungeniambia hivyo ningeelewa. We come to understanding, tunararua hiyo karatasi, tunamaliza, we go to the next, so that
Unasikia ungeniambia because mngedeal nayo. Mngedeal nayo earlier, haingefika hapo.
unajua we all have
the next week tukianza wiki ingine, we start in, tunaanza tu fresh, hakuna kuhold up grudges ya last week.
Okay.
different upbringings. For me, I lived with my dad.
No, we should tusikuwe na story na childhood hapa.
No, okay. It's also about
You
That's why
upbringing.
Acha aseme.
can't bring your childhood into a
wanasemanga you have to learn and unlearn
No.
relationship.
some things.
Yeah, you are getting into a relationship and you
For me, I lived,
Hiyo ni haki
should
no,
itakusaidia bro.
unlearn.
sikatai. I lived with my dad for most of my childhood. My mom was alikuwa akisoma and some stuff. So I lived with my child for most of my childhood. Mi na mzae kuna vitu hatukuwa tunaongea.
Yes.
Siwezi kuja na mzae nimwambie by then nani alinikasirisha. Hiyo ni naambia mzae ati kuna boys alinikasirisha and stuff.
Mimi hata si okay.
Sikuwa naongea, like it was simple. Amka, enda shule, rudi, kula, fanya homework, lala. Simple timetable.
Pia sisi tulizaliwa bro.
Tulikuwa tume,
Every
Hata si tuko hivyo.
but now
childhood ya Africans ilikuwa hivyo.
Utaongeaje na mzazi wa one minute? Utaongeaje na mzazi wako kumwambia story kama hiyo bro?
exactly. So
But vitu
Exactly.
for me ni,
zingine ni wewe tu, as you grow, you learn yourself.
You unlearn and learn new things.
Ukisha learn yourself and learn ile unaona si
You
Unlearn za
necessary,
choose to be
kitambo.
you learn.
different from your situation.
no, I think it also comes back to the partner.
No.
Yeah, true.
Kuna partner,
Mimi nasema kitu moja, before you get in, work on you.
It's you before we yeah, work on you before you work on someone else.
unaona, for me my current partner saizi, mi hujipata nimemwambia akinikasirisha.
Work on yourself.
Not because, not I was not raised that already, my nilikuwa nishazoea different thing, but because tumefika a point where I am learning, I'm trying to open up.
Hey, yeah, that's nice.
Yeah.
So you see
It's a
Alafu you are
the point, you
process.
You are
get the point.
improving.
growing.
Alafu unajua learning hizi vitu zote umelearn
Yeah, exactly.
Exactly.
the 30 years umekuwa hapa. Sasa unaona saa hizi it will not take you long.
30 years.
It will not, haitakuwa rahisi pia ku
Ah.
Exactly.
learn this one. It will take time.
But okay,
Ni mtu ataku understand and then mgrow pamoja.
Acha ni close.
I think because of time.
Mi nikimalizia naweza sema make sure, try for men, I'd say for men, try what you want to be what you need to be what you want, but also try to compromise.
To be what you want.
Jua kuna compromise na kuna what you can live with and what you can't live with. Hivyo tu.
Sisi wote ni humans, we are not all perfect at all. No one is perfect. So ni kumake tu compromise huku nje. Just make compromise. As long as you love someone, uta make compromise naturally. Yeah.
My parting shot, hata Biblia inasema tendea mwenzako vile unaweza penda kutendewa. Or nisiache nisiseme nimemisquote, but you get the point. Yeah, love your neighbor.
Yeah.
Yeah, so kitu yenye unapenda kufanyiwa, hata wewe make sure you can do something.
Unafanyia msee.
Unaweza fanya the same thing to the other person. Najua saa hii hatujaongelea maybe story na intimacy kwa relationship.
Ah, tutaongea mingi.
Hey.
Hatujamaliza sense of humor, but I think we'll make another episode for that.
Yeah, so thank you guys for the amazing podcast. Thank you guys for watching. Mumeona the podcast was Entertaining. It was epic, it was lit. Tumediscuss a lot, tumeengage.
Engaging.
Tutatry tuone kama tunaweza come up na part 2 of this episode because there is a lot to tujiongelea. But thank you for the support, thank you for the love, thank you for the subscription, thank you for the watch hours. Peace.
Peace.